Kwa mtu yoyote yule ambaye uliweza kudanganyiwa, kesi ikawekwa chini, wakasema kwamba kuna kitu umefanya ambayo wewe unajua vizuri sana kwamba haukukifanya wewe, then ukakatiwa kesi, ukakaa judged, ukatemwa, labda ukatengwa na ndugu, familia labda. Let me give you one thing ama one story. Kuna mtu kwa Biblia, mwanadada fulani alikuwa anaitwa Susan. The story of Susan is in the Bible but ni zile Biblia ambazo zilitolewa. Ilikuwa one of the judges, stories za judges kwa Biblia. So Susan alikuwa one of the most beautiful ladies ambao wamekaa described kwa Biblia, na alikuwa mke wa mtu. So na mume wake alikuwa amepeana mpaka shamba, alikuwa anajiweza kidogo, alikuwa amepeana mpaka shamba ambayo hiyo shamba ilikuwa inatumika na community kufanya mambo kadhalika. Na kwa hiyo shamba kulikuwa na judges walikuwa wanakatanga kesi kando na boma yake, ama tuseme tu ilikuwa ni kama boma yake hivi. So Susan alikuwa amenokiwa, alikuwa amependwa sana na judges wawili, wazee wawili walikuwa wamependa huyu msichana, huyu mke wa huyu mtu kisiri, lakini hawaambiani. Mmoja amempenda na mwingine pia amempenda, judges hao wawili, lakini hawaambii mtu kwamba wamempenda mke wa mwenyewe. So siku moja wakafikiria at the same time after wamemaliza judgment, wameenda kwa nyumba, wakafikiria pamoja wakiwa wanatembea wanaenda nyumbani. Mmoja akafikiria akasema, nitarudi nijaribu kuja kuomba huyu msichana nione kama atakubali nilale na yeye. So venye mmoja alifikiria hivyo, kumbe mwenzake pia amefikiria the same bila kujua mwenzake pia ndiye anafikiria. So akaenda, baada ya kufika kwa nyumba, wote wakarudi bila kujua, hawakuambiana, kukuwa na simu hizo enzi, but walijipata wote wamerudi kukuja kuomba kulala na huyu msichana ambaye ni mke wa mtu. So walipofika pale wakapata huyo mke anaoga pale. Kulikuwa na kitu tuseme, kwa maisha ya sahii tunaweza ita swimming pool hivi kwa boma ya huyo mwanamke. So alikuwa anaoga pale. Alipokuwa anaoga pale, wale wana judges wawili, wazee wawili wakakuja pale wakamuomba kidogo tu walale na yeye. So venye walifika pale, wale wazee kwanza walishtuka sana, ai, umekuja kufanya nini hapo? Ndo wakaambiana ukweli. Huyu mmoja akamwambia kwamba nimekuja hapo kwa sababu huyu mwanamke nimempendanga sana, nimempenda sana, nataka nilale na yeye. So wakaelewana, wakapata kumbe wako na agenda same, wanataka kitu same. Wakaambiana, wacha tulale na yeye tumuombe, akikataa tutamlazimisha. So walipofika pale, yule ni mwanamke ambaye alikuwa amejiheshimu, ameheshimu mume wake, ameheshimu mwili yake na ameheshimu Mwenyezi Mungu. So huyo mke aliwaambia, despite nyinyi kuwa judges wakubwa, siwezi waruhusu mulale na mimi because I'm married, I have a husband and I believe in God. So alipokataa, wanaume hao wawili walipiga nduru na wakamdanganyia kwamba yeye alikuwa analala na kijana fulani tu mfanyakazi hapo, na huyo kijana ametoroka. So huyo mwanamke, hiyo time ukipatwa una cheat kwa ndoa, it was a very serious offense, ungepigwa hata mawe. So kesi ikaamuliwa kuwekwa chini. So huyu msichana akachukuliwa akawekwa jela, wakingojeanga siku ya kukata kesi. So mume wake ako pale, watu wako pale. So wenye wanakata kesi ni hawa judges bado. So they were ready to finish this lady, life yake, dream yake, kila kitu ishe. Okay? So walipokuwa pale, you cannot believe, huyu msichana akiwa pale in the dark in a room kwa cell, aliomba Mungu na God aka come through kwa one of the judges. God akachagua, akakuja akachallenge the two judges, na Susan akajipata yeye ni a free woman. Tena hao wanaume ndio walijipata kwa noma, wao wenyewe ndio wakashikwa. Okay, judgment ikaenda upon them. So right now, wewe mwenye unanisikiza sasa hivi, kuna uwezekano umedanganyiwa kwa njia yoyote ile, umedanganyiwa kwamba kuna kitu umefanya ambayo wewe vizuri ukikaa chini unajua vizuri mimi sikufanya, sina ugonjwa ya amnesia, sijasahau, nakumbuka kila kitu ilivyofanyika, mimi sikufanya, mimi sikumguza mke wa huyu jamaa, mimi sikufanya. Joseph alidanganyiwa kwamba alijaribu kulala na mke wa Potiphar. You know very well haukufanya. What should you do?
Go down to your knees. Hata after wamekutema, after wamekukataa, just pray, because God is there. God is there to be the greatest judge upon the case. So whoever is listening to me right now, maybe umejipata kwa noma kama hiyo, umejipata umedanganyiwa labda na brother yako, umedanganyiwa labda with your relative, your workmate, mnafanya kazi na akakudanganyia ukaweza kufutwa job, ama ukajipata kwa noma ingine ambayo you cannot explain. The only thing to do is to pray, and God will reveal the truth about everything. So this video should go to anyone who is depressed right now because umedanganyiwa, you have been framed. Okay, kwa movies mnaonanga mtu anakaa framed, anajaribu kutafuta the truth kwenye wamemframe na kadhalika. May God be with you. May God give you wisdom on how you can go through this slowly until when God will come to reveal the truth. God bless you.